Tenda kosa. Kamanda Muliro huko hapa. Nchi hii sisi huwa tuna maajabu. Huwa tunaweza kukuangalia hivi tu tukajua karibu unatenda kosa. Na ili usitende kosa tunakuzuia ili usitekeleze kwa kitu kinaitwa preventive detention. Marehemu Nyerere aliwahi kusema that is the only law which does not create any offense. Preventive Detention Act does not create any offense because preventive detention is not a crime. Ila wanakuzuia usiende kutekeleza kosa. Wanakuprevent. Mheshimiwa Muliro analijua hili. Tunamzuia mtuhumiwa asiende kufanikisha anachofikiria. Alafu kienda mahakamani unamsumbua jaji. Hivi Mheshimiwa Kamanda Muliro, ulikuwa unadhani anafikiria kufanya kosa gani? Kamanda Muliro anasema alikuwa amepanga maandamano. Kupanga maandamano imekuwa kosa? Hapana. Tulifikiria akiandamana ataleta vurugu. Kwa hiyo Kamanda Muliro amegeuka Yesu Kristu. Anaweza akawaangalia tu Chadema akajua kesho mtafanya maandamano na mtasababisha vurugu. Kwa hiyo tunawazuia. Alafu anaweza akatumia nguvu nyingi kuzuia kuliko kuja kupambana na kosa. Kamanda, mko vizuri. Nilipita pale, mimi naendaga Mbezi Beach. Kuna yale malori ambayo yanasafishaga mpaka hata kama mmeweka matairi, magogo, wana gari lao. Alafu kuna lile gari lingine linakuwa na pilipili, ni maji ya pilipili. Kwa wale ambao mnataka kuwashawashwa. Kwa hiyo waliyapanga pale ili kila anayepita ajue nikiandamana nitadisappear. Msishangilie. Sasa the mental element ya enforced disappearance ni intention of the perpetrator to place the victim outside the protection of the law. Kwa sababu unapokuwa detained against your will, it means they don't want you to appear before any law. Kwa hiyo ndio mental intention. Kwa hiyo ndio mens rea hili kosa. Ukinikamata, ukinidetain. Lakini lingine, hii sasa inachangia directly kwenye refusal to acknowledge the deprivation of liberty or denial to give information. But that is what they do. Huwezi kutoa taarifa. Ukimuuliza anasema hatuna taarifa. Hatujui nani kamkamata. Hatujui yuko wapi. Kwa hiyo unachanganyikiwa wewe unayeuliza maswali. Huwezi kupata majibu. Aha. Sasa who is a missing person? Mheshimiwa Jebra, ndugu zangu naomba msichanganye kati ya missing person na enforced disappearance, lakini vinafanana fanana. Missing person inashughulikiwa na Umoja wa Mataifa kuhusu International Migration Committee. Lakini wanasema hakuna international definition ya missing person. Ila a missing person is a person who has disappeared. So you disappear first and then you become missing. Are you following? Kwa hiyo kudisappear ni kutoweka, kumiss ni kutoonekana. Are you following? Kwa hiyo una disappear na kinachofuata ni kwamba you are missing. Lakini kumiss ni wape warning. Sheria ya nchi hii inatambua missing persons. Sheria moja ambayo inatambua missing person ni sheria ya ndoa. Inasema, wanaume tupo hapo, ukitoweka nyumbani kwako zaidi ya miaka 5, mke wako hajui uko wapi, you are missing. Ataenda mahakamani, atatafuta kitu kinaitwa judicial notice of a missed person. Alafu anaolewa na mwanamume mwingine. Alafu wewe bahati mbaya unafufuka. Utaenda mahakamani kwenda kuprove kwamba nimefufuka. Hiyo ndio missing, si ndio? Haukulazimishwa, uliingia mitini mwenyewe tu. Kwa hiyo mtu anaweza kamiss kwa mambo mengi. Sasa nimeona niliseme hili kwa sababu you can miss ama kutokana na vita Inatokea, si unaona huko Kongo wapi, eh? Watu wanapotea kutokana na mavita yanayopiganwa. Unaweza ukapotea kutokana na umelazimishwa, unaweza natural disasters zikitokea unaweza ukapotea vile vile, na rise yale ma drug dealers yanaweza kakupoteza, illegal immigrants wanazama baharini kila siku, si wanapotea, si ndio? Eh? Na hizo sisi nimesema niiweke hili ili tusichanganye na enforced disappearance. Tofauti kati ya kumiss kutokana na natural phenomena, that is not a, it is against your will, lakini hujalazimishwa na mtu yoyote, imetokea. Sasa hiyo ni muhimu sana, lakini vile vile tusisahau kuhusu gendered impact of enforced disappearance. Wanawake ndio wanaosuffer kweli kweli. Kama mume amedisappear, mke anasuffer. Kama mke amedisappear, mume anasuffer. Kwa hiyo kuna endangered aspect. Sasa hizo constitutive elements mtazisoma baadaye. Nimezifafanua, muda unaenda vizuri kuhusu hizo. Ni three cumulative, zote lazima ziwe proved pamoja ili kuweza kunani. Sasa nimezifafanua kwa undani kwenye hiyo mada yangu, naenda haraka ili tuone kitu kingine ambacho inabidi mzingatie ni the continuous nature of the offense and its consequences in criminal law. Tangu siku yule mtu amepotea mpaka atakapokuja kupata taarifa zake, bado ni kosa linaendelea kutendeka. Hiyo ndio tofauti ya hili kosa. Kwa hiyo wale aliotaja wote bado kosa linaendelea kutendeka mpaka tutakapopata taarifa zao uhalali wali wako wapi. Hiyo ni continuous nature. Kwa hiyo ina begin at the time of abduction and extends for the whole time that the crime is not complete. Kwa hiyo the crime is complete mtakapopata taarifa kwamba huyu mtu yuko wapi au amekufa au amefanya nini. Are you following? Ehe. Sasa participation in the commission of enforced disappearances and inchoate offenses. Mnafahamu kwamba complicity, command, responsibility or instructions, instigation, consent, acquiescence and active concealment zote zinasemekana kwamba wewe umeparticipate kwenye kutenda kosa. Na mara nyingi wale maajenti wa serikali, maafisa, kwamba nimeagizwa kutoka ngazi za juu. Huyo ngazi za juu naye anahusika kwenye hilo kosa ingawaje sio direct. The famous Afande doctrine. Kwa hiyo ndio ile ambalo kwa hiyo superior ambaye anatuma hizo ni kama ambavyo inatumika kwenye Rome Statute, wameshalitambua hilo na limeshagundua, na Supreme Court ya Peru iliamua vile vile the duty to provide information ni crucial. Kwa hiyo serikali inapaswa kutoa taarifa kama inazo, lakini international legal framework